Nikiwakumbuka wazazi wangu nadondosha machozi, nikiwa nimekaa nasema tu, ila Mungu wewe upo. Nikiwa naomba nawakumbuka pia wazazi wangu.
Ana wa kafilu lyatim lahu lighairihi kahataini fil janna, mimi na yule ambaye anamlea yatima iwe ni wa kwake au wa mwingine ni kama vidole viwili peponi. Katika kona za giza la maisha, watoto mayatima wanakabiliwa na changamoto zisizo na kifani, wakiwa na mzigo wa huzuni wa kupoteza wazazi wao. Wanakutana na vikwazo vingi vinavyowafanya wasijisikie salama katika jamii wanamoishi. Wakati wazazi wanapofariki, watoto hawa wanakabiliwa na mabadiliko makubwa katika maisha yao. Wanapojikuta wakitembea mitaani, wanakutana na mateso kutoka kwa ndugu zao. Kila mtoto anapokumbana na kifo cha mzazi, huzuni inaingia ndani ya moyo wake kama mvua isiyoisha. Hali hii inawafanya wahisi upweke wa kukosa mwelekeo. Wakati wa maombolezo, badala ya kupata faraja kutoka kwa ndugu, mara nyingi wanakumbana na dhihaka na ukosefu wa msaada. Baada ya kifo cha wazazi, watoto yatima wengi wanatarajia kuwa ndugu zao watakuwa ngao yao, lakini mara nyingi hali hii ni tofauti. Wengine wanajikuta wakikumbana na mateso makali kutoka kwa ndugu zao ambao wanaweza kuwa na wivu wa mali au wanashindwa kuwajibika. Katika harakati zao za kutafuta hifadhi na usalama, watoto hawa wanaweza kuishia mitaani. Hapa ndipo wanapokutana na changamoto nyingine: njaa, baridi na unyanyasaji wa kimwili na hisia. Wakati mwingine watoto hawa wanapojaribu kutafuta msaada, wanakutana na watu ambao hawana huruma, wakitumia hali yao kama fursa ya kuwanyanyasa. Wakati watoto hawa wanapoishia kwenye vituo vya mayatima, wengi wao wana matumaini ya kupata upendo na ulinzi. Katika giza la maisha ambapo mvua ya huzuni inanyesha kwa nguvu, watoto yatima wanatafuta mwangaza wa matumaini. Baadhi ya vituo vya mayatima vimekuwa kama visima vya maji safi katika jangwa lenye ukame na upendo, vikitoa kimbilio kwa mioyo iliyojaa maumivu. Hapa watoto hawa wanakusanyika wakijenga familia zisizo na damu, lakini zenye mahusiano ya dhati. Kwa upande mwingine, sio kila kituo kinatoa mazingira salama. Wengine wanaweza kukumbana na unyanyasaji wa aina mbalimbali, kiuchumi, kimwili pamoja na kihisia. Ziara ya wanafunzi wa kituo cha Ibun Jazar inageuka kuwa faraja kubwa kwenye kituo cha mayatima cha Alzam kilichoko Mbagala jijini Dar es Salaam, tukio la kusisimua lililojaa upendo, huruma na mshikamano. Wanafunzi wanaonekana kulelewa kwenye maadili ya Qur'an, wanawapa faraja watoto yatima kwa kucheza nao, kuimba nao, pia kutoa misaada ya pesa pamoja na vifaa mbalimbali. Misaada iliyotolewa ni pamoja na vifaa vya shule kama vile vitabu, kalamu na madaftari na pesa taslim shilingi 450,000.
Afisa ustawi wa jamii na maendeleo katika kituo hichi na kukabidhi 450,000 kwa ajili ya bati 20 ambayo ni michango ya wanafunzi kutoka Ibun Jazar ambao wamekuja kuwakilisha, wengine hawajafika, hatuwezi kufika wote, pamoja na wadau wengine ambao wanatuzunguka waliweza kuchangia kiasi kilichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akijalie katika mizani za wema za wale ambao wametoa. Wengine wana wagonjwa, wengine wana maradhi, bidi muombee dua kwa hii sadaka ambayo wametoa. Wengine wametolea wazazi wao ambao wanaumwa, wengine wametolea wazazi wao ambao tayari washatangulia mbele ya haki. Lakini tuombee sote dua ili tuwe na nguvu, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje mara kwa mara kuweza kushare na nyinyi katika haya ambayo ni malezi mazuri mnawaandalia watoto wetu mayatima na wale wenye uhitaji. Allah wabariki inshallah.
Jamii haina budi kutambua kuwa safari ya watoto yatima inapitia maumivu mengi, lakini pia ina uwezo wa kubadilika ikiwa tutachukua hatua sahihi kama walivyofanya wanafunzi hawa Ibun Jazar. Ni wajibu wetu kuwasaidia watoto hawa ili waweze kujenga maisha bora. Kwa pamoja tunaweza na tukabadili hadithi hii ya huzuni na kuandika sura mpya ya matumaini wa mayatima wetu. Wao ni sehemu muhimu ya jamii yetu, hivyo basi ni lazima tuwajali na kuwasaidia kwa namna yote ile. Katika ulimwengu huu wa giza, tuwe mwanga wa matumaini kwa watoto yatima wa Tanzania. Ni mimi Hamza Shabani Lusambo, asanteni.
Ibun Jazar TV.